Dozen Selection.
Wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu mkubwa wa taifa, tumelipata na tumepata maoni ya CAF na tunalifanyia kazi. Uwanja uko chini ya serikali na serikali siku zote inataka kuhakikisha miundombinu yake ya michezo inakuwa katika hali nzuri, kwa sababu pamoja na kujenga viwanja vilivyopo mnavyoviona Benjamin Mkapa, Uhuru na vinginevyo vingi, lakini pia tunao mpango wa kukarabati viwanja vingine 7 viwe kwenye kiwango cha kukubalika na AFCON, ile michuano mikubwa ya Afrika, kwa sababu mpango wetu sisi Tanzania ni siku moja tuwe wenyeji wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo Benjamin Mkapa itakarabatiwa, tutaiboresha vizuri, itakuwa vizuri zaidi, lakini pia tutakwenda kuboresha viwanja vingine 7. Tumetenga bilioni 10 kwenye bajeti hii, tutavikarabati, na uwanja wetu wa Dodoma tulioahidi tutaujenga, na tayari tumeshaanza maandalizi ya ujenzi wa Sports Arena Dar es Salaam. Tukitoka hapo tutakwenda kujenga Dodoma, na tunajenga recreation areas, maeneo ya kupumzikia na michezo midogo midogo katika karibu mikoa yote. Kwa hiyo ni dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba anataka kuliangalia eneo la hili la michezo kimkakati, kwamba ni eneo ambalo pamoja na kujenga afya ya Watanzania, kuleta furaha kwa Watanzania, lakini ni eneo ambalo linaweza kutusaidia kusukuma ajenda zetu zile za utalii, uwekezaji na biashara.
Kiongozi,
Tutampokea simu anatoka Japani kwa siku hii. Fanya vizuri pia, ameshika nafasi ya tatu katika riadha. Pengine serikali pia kuna mchezo wa riadha, mnazungumziaje hilo?
Kote uwakilishi wowote wa timu za taifa ama wachezaji wanaoliwakilisha taifa ama vilabu vinavyoliwakilisha taifa, serikali tuko pamoja nao. Kwa hiyo awe anatoka kwenye riadha, awe anatoka kwenye ngumi, awe ni swala tu ambalo linatuletea changamoto kwenye kuwa na rasilimali za kutosha kwa wakati mmoja, lakini dhamira ya serikali ipo.
Tutarajie siku kumuona mama pengine kwenye mechi za kimataifa kama sehemu ya hamasa.
Tarajieni siku, na niwahakikishie hata kwenye mechi hizi zinazoendelea za Yanga na Simba kwenye uwakilishi wa ligi ya mabingwa na shirikisho, alitamani sana awepo. Bahati mbaya amekuwa na ratiba ngumu inambana, lakini msishangae siku yake akawepo taifa pale, wote tukapiga kidedea pale.
Bwana kiongozi, inaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa sehemu ya kuchezea ile wakati fulani ulirekebishwa wakati Everton anakuja, na safari hii inaonekana ripoti ya CAF ndio imetoa maelekezo kwa sababu kuelekea kwenye Super League ule uwanja pale ufanye marekebisho. Mpango wa serikali kabla ya kusubiri CAF ama watu wengine wa nje, mpango wa serikali kuuacha katika hali bora ule uwanja ni upi?
Kwanza hata kabla CAF hawajatoa taarifa, tayari sisi kama serikali, kwa sababu tunao utaratibu wa kuangalia viwanja vyetu, miundombinu yetu, tayari tulishakuwa na mpango wa kufanya ukarabati kwenye uwanja wa taifa. Kwa hiyo CAF sawa wametoa ripoti wamesema, lakini sisi wenyewe pia tayari tulishakuwa na mpango wa kuboresha uwanja wetu. Ni jambo ambalo linafanyika kila wakati, na sio kweli kwamba tangu wamekuja Everton hatujafanya. Tumeshafanya mara nyingi tu na tutaendelea kufanya hivyo, kwa sababu ubora wa miundombinu ya michezo ni moja kati ya vitu muhimu kwenye kuboresha michezo yetu. Hatuwezi kuwa tunasema tunaboresha michezo wakati miundombinu yetu iko chini, na ndio maana hata kwenye bajeti hii tumetenga bilioni 10 tunakwenda kukarabati viwanja 7. Tunatengeneza pitch, tunatengeneza maeneo ya kukaa na maeneo mengine viwe kwenye ubora mzuri. Tungetamani tukarabati viwanja vyote, lakini unajua tena fedha zina matumizi mengi. Lazima tuangalie pia na matumizi mengine. Watanzania wanahitaji dawa, wanahitaji maji, wanahitaji barabara na mengine mengi. Kwa hiyo tunakwenda, lakini dhamira ipo.
Hakuna athari yote wakati Simba na Yanga wanaendelea na mashindano huku pitch inarekebishwa?
Hapana, hapana. Hata ukisoma hiyo ripoti ya CAF wanatusisitiza tufanye haraka na tutafanya, wala hamna shida.
Msemaji, tukushukuru, lakini binafsi swala la kizushi, wewe ni timu gani?
Mimi bwana Majimaji. Sasa bahati mbaya timu yangu imeshuka. Imeshuka ligi kuu. Bwana, hebu tuache bwana.
Siku tano wachezaji Dar es Salaam.
Hebu tupumzishe kwanza timu yangu mimi Majimaji. Bahati mbaya haiko ligi kuu, haiko ligi daraja la kwanza. Tunajipanga kuangalia namna gani timu yetu tutaiendeleza. Lakini niseme hapa, naomba wadhamini walioko Tanzania tusiangalie vilabu vichache tu. Nchi hii ina vilabu karibu kila mkoa, ukiangalia una timu uliokuwa nayo. Sasa ni vizuri tukatupa macho hata pembezoni huko, kwa sababu hizi timu za Majimaji na zingine zilizoko pembezoni, shida kubwa ni uchumi, ni fedha. Unajua michezo inataka uwekezaji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara, wawekezaji mbalimbali, watu wanaotaka kutangaza biashara zao, nendeni mkaitangaze kupitia Majimaji ya Songea. Ni timu yenye fan base kubwa sana. Tunao mashabiki wa Majimaji wako wengi. Hata mtu akienda tu kuchapisha t-shirt ama jezi za Majimaji kama hii ilivyo hii ya Yanga, mimi nakuhakikishia utafanya biashara, tutaisaidia timu na tufanye hivyo na kwa timu zingine zote zilizoko mikoani, kwa sababu zote zinataka kushiriki kwenye ligi kwa ushindani sawa na zilivyo hizi ambazo tayari ziko ligi kuu.
Mheshimiwa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye serikali kwa sasa, na pengine tumeona jinsi ambavyo umepitia maisha magumu Majimaji.
Kwa nafasi yako unatumia nafasi gani kushawishi wengine ili waweze kuingia na kusaidia timu kama hizi hasa kule ambapo unatokea?
Ndio hili ninalosema kwamba wafanyabiashara tuondoke kwenye utangazaji wa biashara zetu wa mazoea, ule wa kutengeneza tangazo umerudisha tu kwenye nani. Tunaweza tukatangaza biashara zetu kupitia hizi timu zote, na isiwe tunagombania timu moja. Timu moja inakuwa na matangazo mengi mpaka jezi, rafiki yangu Manara anaipatia majina fulani sitaki kuyataja. Ziko timu jezi nyeupe kabisa hazina kitu chochote. Nendeni Majimaji kule, nendeni kwenye timu mbalimbali, ziko mikoa yote. Pelekeni udhamini tupate ushindani. Tumeona Azam wamefanya vizuri, wameweka udhamini kwenye ligi kuu. Mmeona timu zote za ligi kuu zimechangamka kwa sababu zina uhakika wa pesa. Mimi wakati nikiwa kiongozi wa timu ya Majimaji, tulikuwa wakati mwingine hata pesa ya kuwasafirisha wachezaji hakuna. Ndio haya ambayo leo Majimaji yameikuta. Lakini kama wadhamini hawa wangetawanyika kwenye timu zote mbalimbali, huko nako unajitangaza, unatangaza biashara zako, lakini pia tutakuwa tunaendeleza vizuri michezo yetu, kwa sababu tukiweka pesa sehemu moja, wachezaji wa soka Tanzania wako wengi, wako kila mkoa. Sasa wote hawawezi kucheza Yanga na Simba na Azam, labda na nini Singida Big Star au na nani. Twendeni na kwenye timu zingine, twende tukazisupport huko, tupate ushindani bora zaidi wa ligi kuu. Kuwe kuna mwaka tunafikiria bingwa kutoka nje ya timu ambazo tumezizoea.